Tulikuwa kwa barabara, tulikuwa tunalilia nini? Mwanzo tulikuwa ngojea mambo ya gharama ya maisha. Si mlikuwa mnabeba nini? Sufuria. Kwa mnabeba sufuria kwa kichwa, sivyo? Mambo ya gharama ya maisha. Pili, tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya ukosefu ya kazi kwa vijana. Vijana ambaye wamesoma, wako na ustadi, lakini hakuna kazi, sio? Tatu, tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya ufisadi. Ufisadi na wizi na hujuma ya mali ya umma. Nne, tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya ukabila, ubaguzi wa ukabila. Pale ambaye kama wanataka kuajiri walimu, manases, maaskari, wanajeshi. Sasa vijana wakienda pale, jina yako linaamua kama utapata au utapata. Wakisema, oh, Onyango ngambo hii, Wafula ngambo hii, Mutua ngambo hii, Wanyonyi ngambo hii, mpaka uwe fulani bin fulani ndio uende kwa ngambo nyingine, sio? Lakini sasa ile ambaye wanarogota ushuru kwa watu hawabagui, kila mtu anatoa, sivyo? Sivyo? Hiyo ndio sasa tunasema hatuwezi kukubali ubaguzi ya kikabila. Tulikuwa tunasema hatutaki, sio? Alafu sasa zile zingine zilikuwa zingine ambazo zilikuwa nafuata namna hiyo. Sasa vile vile ni maneno ambayo hao vijana juzi Gen Z waliongea juu yake. Sio ni haya yao yote? Sio yote. Mambo yale yote bado yuko pale, na tumesema mpaka yale yote yatatuliwe. Sasa umeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si walikuwa wameshindwa na kazi? Wakaja wakasema wanapiga magoti chini, tafadhali patie sisi watu wenu ni wajua. Naambia mwaka jana tulisema nataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio? Sio tumeshindwa. Tumewapatia sasa wataalamu. Mtaona kama kazi inabadilika. Vijana oye! Vijana oye! Sasa nataka kuendelea mingi zaidi. Siku ya leo nataka kuambia nyinyi ya kwamba nimeongea na gavana na nimemwambia yeye ya kwamba nataka hii kazi yote ifanyike. Ameniambia mimi ya kwamba yeye anafanya mpango ya kuleta msaada hapa na itakuja, kama sio kesho ni kesho kutwa. Unaona vizuri? Kwa wakati huu niko hapa na mbunge wenu hapa Bwana Orero ameleta mabati 200, alafu akaleta lori moja ambayo iko na nini na poles, ile miti ya kujenga. Sawa sawa. Tena magunia 3 ya msumari. Gunia 3 ya msumari. Sawa sawa. Sasa pili, mbunge wenu hapa ameleta pesa taslimu shilingi 250,000, 250,000. Sawa sawa. Sawa. Mimi nimeambiwa ati saa ingine tukitoa hapa haifiki kwa watu wale wa chini. Bwana Chairman, Hii mpaka ifike kwa watu. Sawa sawa. Umeona? Sasa wapi mchango yangu? Mimi hello. Hello. Lori yangu ndio iko hapo hiyo. Nimeleta mabati 1,000. Sawa. Pili, nimeleta hapa pesa taslimu shilingi 1,500,000. Umeviona? Umeviona? Sawa sawa. Kwa hivyo sasa, vile nimesema, nataka hii pesa ifike kwa watu wa chini ili mfanye kazi sawa sawa. Sawa sawa. Wamama hai. Wamama hai. Vijana hoi. Vijana hoi. Toi hoi. Toi hoi. Asanteni sana.
Asante sana baba. Pigia baba makofi tafadhali. Asanteni sana wanatoi. Tunawapenda. Haya, wacha tushuke please.